Onyesho la pili. Zimepita siku mbili. Nyumbani kwake Neema kama ilivyo katika onyesho la kwanza. Bella akiwa katika mavazi yake ya upishi yumo jikoni anaosha vyombo. Punde anaingia Neema.
Ah, Bella.
Anagutuka. Abe, umenishtua mpaka mikono inatetemeka kama lungwi mwendoni.
Anacheka. Haya, pole. Akili zako zilikuwa mbali huko.
Zenyewe zina wayawaya. Katika umri huu tuna mengi ya kufikiri.
Maisha ya sasa hayana fundi, yanamwendesha kila mtu kama tawi lililosukumwa hadi likang'oka kutoka tawani na kupeperushwa na upepo. Tukisema ni umri tutakuwa tunausingizia. Ulimwengu wa sasa haubagui, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, wazee kwa vijana, waajiri kwa waajiriwa, wenye ajira kwa wasiokuwa nayo, wote husikia sauti zao, ni sauti za kilio. Baada ya kimya kifupi, vipi leo? Mbona kimya hivi?
Mtoto ameshalala.
Amekula?
Tena vizuri sana, lakini leo ameingia akiwa mchovu. Ninafikiri wamecheza sana.
Walikuwa wanacheza au wanafanya mazoezi ya nyimbo kwa ajili ya siku ya wazazi shuleni?
Wanaimba na kucheza vile vile. Si unajua nyimbo za siku hizi ni mpaka warukeruke, si kama zamani.
Kwani unazijua?
Ninazijua sana. Basi naye Lemi kila akija kutoka skuli, kabla ya chochote lazima kwanza anionyeshe miondoko na minenguo yote waliyofanya pale shuleni.
Anajua kucheza?
Anacheza vizuri, pia huimba vizuri.
Mashallah, mbona hajapata kunionyesha?
Nyakati zenyu zinapitana. Ukija wewe, yeye ashalala, na ukiondoka asubuhi bado anatumbua lepe la usingizi.
Kazi hizi nazo ni kama safari ya ahera, mwisho wake hakuna mwenye habari nayo. Basi imekuwa mfano wa gurudumu kwenye gari la masafa marefu. Lenyewe hilo linasukumwa tu, linavingirishwa bila kupenda, halina hiari wala mahitaji. Kazi yake kumenyana na ardhi, si pa mvua, si pa jua, haijalishi kama kuna miba au mawe, kwake mwendo ni wajibu. Yaani hata likachomeka haliwezi kufumua moto. Ndivyo maisha yetu yalivyo, tunaendeshwa kama tiara. Upepo unatupiga tukiwa hewani, huku mashaka pale chini anaona raha kwa sisi kuyumbishwa.
Ndivyo maisha hayo. Usipoyumbishwa unakaa mjinga, huwezi kuvuta fikra. Ala, wanasema ndiyo chanzo cha uvumbuzi.
Lakini maskini mwanangu hatuonani, ninamwona tu akiwa usingizini. Sisemi naye, sili naye, sichezi naye. Uzazi gani huu sasa?
Anamtazama Neema. Haifai kujihurumia wala kujililia. Shukuru tu kwamba una hicho kibarua na kwamba unarudi jioni ukamwona japo akiwa usingizini. Mimi nimeishi kufanya kazi, siwaoni wanangu mpaka wamepevuka wakawa watu wazima, na leo wote wana makwao. Dunia ya leo si kama ya zamani. Mambo mengi yanatuendesha badala ya sisi kuyaendesha.
Kwa sauti ya chini.
Ni kama mti mchanga kwenye chaka la miti mikubwa mirefu. Unaishi kutapia hewa na jua. Unajitahidi kutoa shingo kila wakati kung'ang'ania mwanga huko.
La sivyo utadumaa. Kimya. Anaendelea kuosha vyombo. Ilivyonyesha leo hakuna mafuriko huko nje.
Siyo sana, leo ni kidogo tu.
Si ajabu basi kwamba umerudi mara.
Upo msongamano kidogo. Ningemwahi huyu kabla alale. Madereva wa humo jijini huingia kinyumenyume wanapo tone la mvua. Moja kwa moja utazuka msongamano pasi na sababu.
Anacheka. Maana magari mengi ni karata tu. Unadhani umepanda gari kumbe kebe la mabati yaliyoumbwa na kupakwa rangi. Mara nyingi sisi abiria hupanda rangi badala ya gari.
Anacheka. Kweli, ila ninashukuru nimemfikisha mama salama na nikarejea salama na kwa wakati.
Umempeleka wapi?
Kwa dadangu Asna.
Hivi alikuwa na dharura gani? Angesubiri hadi kesho ukampeleka.
Baada ya kimya, hata mimi sielewi.
Ungemwacha mwenzangu tukapiga gumzo wala usiku ukawa mfupi. Siku ile alipokuja ulimtoa mara moja. Leo nilikuwa ninafikiri atakaa kidogo.
Kando, Mungu wangu, huyu naye na maneno ni mpaka atizamie jambo. Ana tahadhari isiyo kifani. Sina budi kumweleza kwa Bela, mila hizi zinatufanya watumwa. Wazee wangu hawawezi kulala kwa mkwepa.
Hayo ni ya kale, na ya kale hayanuki. Wengi hawafuati tena mila hizo. Walimwengu sasa wanavaa sare moja.
Mwenye mawazo, si neno. Nitajitahidi kumshawishi siku nyingine akae. Ninajua katika umri wenu mna mengi ya kupashana.
Nitafurahi sana. Amemaliza kuosha vyombo. Hii ndiyo tamati. Tumeianza siku.
Bela, kesho nitaondoka mapema. Jogoo wa kwanza akiwika uwe umeanza maandalizi. Kwa hivyo jihini.
Kawaida huo ndio wakati wangu. Usitie shaka, kila kitu kitakuwa tayari.
Haya, twende tukavipumzishe viungo. Bela anazima taa huku akiondoka kwenda kulala. Giza.
Onyesho la tatu.